Muda wote kutoka hivi sasa tutarajie kuipokea albamu ya msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye pia ni msanii anayesimamiwa na lebo ya WCB. Hapa namzungumzia Zuchu ambaye tayari ameshathibitisha zaidi ya mara moja kwamba ndani ya mwaka huu 2024 anatarajia kuweza kuachia albamu yake ya kwanza kwenye kari yake ya muziki ambayo muda wote kutoka hivi sasa itaweza kutoka rasmi na kupatikana kwenye digital platform tofauti. Na Zuchu ameweza kulithibitisha hilo zaidi ya mara moja kuhusiana na ujio wa albamu yake mpya, na akisema tayari albamu yake imeshakamilika kwa 100%, na kikubwa ambacho anakisubiri hadi hivi sasa ni kupata ruhusa kutoka kwenye uongozi wa WCB ili aweze kuitambulisha albamu yake ya kwanza ambayo itatoka ndani ya mwaka huu 2024. Na pindipo Zuchu atafanikiwa kuweza kuiachia albamu yake ndani ya mwaka huu 2024, itamfanya Zuchu kuwa ni msanii ambaye anamiliki albamu moja pamoja na EP moja. Na kama itakuwa nakumbuka, mnamo mwaka 2020 wakati Zuchu anatambulishwa kwenye record label ya WCB, aliweza kuachia EP yake ambayo inafahamika kwa jina la Amzuchu. Ni moja kati ya EP ambayo ilifanya poa, na kwa kweli kulikuwa na ngoma ambazo ilifanya vizuri sana na zilikuwa ni hit song sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. For this time around anatarajia kuweza kuachia albamu yake ya kwanza ndani ya mwaka huu 2024 kabla mwaka hujamalizika. Na pia naamini kwamba siku ambayo Zuchu ataweza kuachia albamu yake, albamu hiyo naamini itakuwa na mapokezi kwa kiasi kikubwa. Lakini pia naamini itakuwa ni moja kati ya albamu bora kutoka kwa Zuchu, kwa sababu kama ambavyo nafahamu Zuchu ni moja kati ya mwandishi mzuri sana kwenye uandishi, lakini pia ni moja kati ya msanii ambaye anaweza kutengeneza ngoma ambazo itakuwa ni bang, kwa maana ngoma ambazo zitapenya kwenye masikio ya watu wengi sana na kuweza kufanya poa kila kona mtaa, lakini kuwa na mapokezi makubwa kwa watu wa rika tofauti, kwa maana watoto, vijana na rika nyinginezo ambazo zinapendelea sana kusikiliza mziki wa Zuchu, kwa sababu moja kati ya shauku kubwa sana ya Zuchu ni kufanya collaboration kubwa za kimataifa ambazo zitampa nafasi ya kuweza kutambulika zaidi kwenye mataifa mbalimbali nje ya Afrika. Sasa baada ya Zuchu kuweza kuweka wazi hilo kwamba albamu yake tayari imeshakamilika kwa 100% na muda wote anatarajia kuweza kuiachia, mashabiki wameonyesha kwamba wana hamu kubwa sana ya kuweza kuipata albamu ya Zuchu na kuweza kuisikiliza, na wengi walikuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kufahamu jina la albamu ya Zuchu inaitwaje, lakini pia vile vile siku ambayo itatoka albamu ya Zuchu pia walikuwa na shauku kubwa sana kutaka kufahamu. Lakini pia vile vile mashabiki walikuwa na hamu kubwa sana ya kutaka kufahamu majina ya wasanii ambao wameshirikishwa na Zuchu kwenye albamu yake. Lakini yote haya bado Zuchu hajaweka wazi. Hajaweka wazi jina la album, hajaweka wazi siku ambayo album itatoka, lakini pia bado hajaweka wazi majina ya wasanii ambao amewashirikisha kwenye albamu yake mpya. Na kikubwa zaidi ambacho hivi sasa Zuchu anaendelea kukifanya ni kuifanyia promotion albamu yake ambayo tayari imeshakamilika, na akiwataka mashabiki zake wakae standby kwa ajili ya kuipokea albamu yake. Na hata mimi binafsi kabisa nina hamu kubwa sana ya kufahamu majina ya wasanii ambao wamepata nafasi ya kushirikishwa kwenye album mpya ya Zuchu. Lakini pia vile vile nina hamu kubwa sana ya kutamani Jay Melody kwa ni moja kati ya wasanii ambao watapata nafasi ya kuweza kusikika kwenye album mpya ya Zuchu. Lakini kubwa zaidi tusubiri kuona siku ambayo album itatoka na kuweza kuwafahamu wasanii ambao watapata nafasi ya kuweza kusikika kwenye album ya Zuchu. Na wewe binafsi unatamani kumwona msanii yupi aweze kusikika kwenye album ya Zuchu? Ningependa kupitia comment yako kupitia section comment, lakini endelea kusalia na Mshindo TV kila wakati. Na
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.